Tawi la kwanza la kishua kumilikiwa na klabu ya mpira wa miguu Tanzania ndio hili hapa, na mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Petro Magoti. Makofi mengi kwake.
Tajiri umepoa, umepoa tajiri umepoa.
Msanii namba moja wa Singeli Tanzania. Wanaweza kuwa wasanii wengi wanaimba Singeli, ila ikitafutwa namba moja, akitafuta mfalme, bila shaka huyo mfalme ni Dulla Makabila. Na jambo zuri kwetu Yanga, kila anayekuwa msanii mzuri kwenye kila aina ya mziki anakuwa shabiki wa timu yetu, kama ambavyo kwenye Singeli Dulla Makabila akiwa msanii namba moja amekuwa pia shabiki wa klabu yetu ya Young Africans.
Makabila umerudi.
Nitambue pia uwepo wa mwanachama mwandamizi Alwatan Hamza ambaye kwa kipekee kabisa kujali uwepo wa wanachama wenzake ameghairi safari yake ya kwenda Ghana leo ili ashiriki na sisi kwenye tukio hili. Makofi kwa ndugu yetu Alwatan. Wanachama, mashabiki, wapenzi wa Young Africans na ndugu zangu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Yanga. Tano. Tunarudia, na wasalimu kwa jina la Yanga. Tano ziendelee na insha Allah zitaendelea kwenye michezo yote inayofuatia mbele. Kwa kipekee kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa ndugu yetu kaka yetu Petro kwa kuhakikisha ameiheshimisha klabu yake na kupeleka ujumbe sahihi barani Afrika kwamba hii Yanga hii ni timu ya watu wote, maeneo popote ambako watu wapo, Yanga inasimama hapo. Tumezoea kuwa tunakwenda kuzindua matawi Mbagala, tunazindua tawi Buguruni, Vingunguti, lakini leo tuko Ushuani, tumekuja kuzindua tawi la Young Africans. Maana yake ni kwamba nchi hii popote pale ambako watu wapo, viumbe hai, Yanga wapo hapo. Leo tumezindua tawi karibu na bahari. Yaani maana yake unatoka Benjamin Mkapa umepata raha, unakuja kula upepo baharini. Matawi haya kama timu yako ni ya mchongo, huwezi kuweka tawi hapa, kwa sababu baada ya muda mfupi serikali itaanza kupokea misiba mingi ya watu ambao watoa kule wamejirusha, wanarudishwa huku na maji. Kama timu yako mbovu ukiwa na tawi hapa, ushakula tano, kinachofuata ni nini? Ni kujirusha. Kwa sisi Yanga, kwa ubora wa timu yetu, tuna haki na tuna kila sababu ya kuwa na tawi hapa, kwa sababu sisi bahari hatuitazami kama sehemu ya kwenda kujiua. Bahari tunaitazama kama sehemu ya kupata burudani, kama wanaopata burudani leo hii. Niwapongeze sana wanachama ambao mmekuja hapa leo kupata burudani. Leo ni mwendelezo wa hamasa yetu ya kuelekea siku ya Jumamosi Disemba 2 kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Huu ni mchezo muhimu kweli kweli kwa michuano yetu ya kimataifa msimu huu. Kama kuna mchezo muhimu wa kuutafuta ni huu wa siku ya Jumamosi. Ni muhimu kwa sababu ndiyo mwanzo wa kuzitafuta alama 9 za nyumbani. Yaani kwenye hii hatua ya makundi, kama hauwezi kupata alama 9 za nyumbani, hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muda sio mrefu ndio utaanza sasa vikao vya usiku kama haushindi nyumbani kwako. Manake usiku una kazi yake. Ukiona mtu anajadili mpira usiku wa manane, yamemfika hapa. Sasa sisi Yanga tunataka kufika huko, na ndio maana tumekusanyika leo hapa tukizindua tawi letu, tuambiane umuhimu wa mchezo wa Jumamosi. Mchezo huu nimeanza kuambia toka siku ya kwanza. Huu sio mechi tu ya kina Pacome peke yao. Kwanza kuna mechi ya mashabiki sisi wa Yanga na timu nyingine. Wallahi kama kuna kitu mimi kiliniuma ni watu kujitangaza Kwamba wao ni mashabiki bora kuliko Yanga. Ilituuma wote. Na pakatengenezwa mchongo, ikatengenezwa pia tuzo ya mchongo, wakapewa kwamba wao ni mashabiki bora kuliko sisi. Katika vitu Mwenyezi Mungu anavichukia ni uongo. Kabla watu hawajasahau, kabla watu mechi iliyofuatia wakaenda 66 uwanjani. Huo ubora uko wapi? Kwa hiyo Jumamosi na hiyo 66 waliolipa ni 30, 36 ndio wale wa kupitiana mtaani. Mwanangu una muda hapo. Twende tukapoteze muda kwa Mkapa. Hawawezi kuwa mashabiki bora. Sasa sisi Yanga hatuwezi kubishana nao hawa kwa maneno, lazima twende kwenye vitendo. Na vitendo ni kwenda kuijaza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ndio ujumbe tosha wa kutuma Afrika. Mkizungumza mashabiki bora kwenye vikao vyenu popote pale, hao mashabiki ni sisi Yanga. Uongo kweli? Uongo kweli? Sisi ndio bora.
Tapika baba, tapika. Wewe. Wacha.
Vitu vyote vinavyohusu mpira wamejifunza kwetu. Wanakuwaje bora kuliko sisi? Haiwezekani. Kwa hiyo kabla mechi ya Al Ahly haijaanza, kabla refari hajapuliza filimbi yake kuashiria mechi inaanza ya kina Pacome, Baka, Mudathir na wenzao dhidi ya kina Percy Tau, mechi ya kwanza ambayo tunatakiwa tushinde sisi Yanga ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na siku hiyo niwaambie wananchi, mkishaujaza uwanja kazi iwe moja tu. Unapiga selfie alafu unaposti, unawatagi na CAF, unawaandikia tu umeona hiyo? Yaani unaposti unawatagi na CAF kwamba mmeona hiyo? Sisi ndio wakubwa na sisi ndio bora nchi hii. Na waamini sana wana Yanga. Najua hili hamwezi kuniangusha. Hili la kutokuujaza uwanja Jumamosi najua hamwezi kuniangusha. Kwa niko hapa nazungumza kwa jeuri kubwa nikiamini Jumamosi mnakwenda kuifanya hii kazi kubwa ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Jipigieni makofi wanachama wa Yanga. Jambo la pili, yote haya tunayoyafanya haya, yote haya tunatakiwa tumtangulize Mungu mbele. Ukweli ni kwamba tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ndio ukweli. Tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Lakini CAF wenyewe wamepanga timu bora kwa mwaka 2023, zile timu 5 sisi na Al Ahly tumo mule. Maana yake ukishakuwa kwenye top 5 unaweza kuamini, unaweza kumfunga aliyekuwa namba 1. Kama wewe upo namba 20, namba 25 huku, itakuwa ndoto ya kilimbukeni kuota unaweza kumfunga Al Ahly. Na ndio maana ukipata sare unawehuka, unaona ushindi. Kwa sisi ubora wetu wa kuwa top 5 haujakuja bahati mbaya. Na ndio nafasi ya kuionyesha Afrika kwamba Yanga hii ubora wake uko mbali mno kulinganisha na ilivyokuwa misimu ya nyuma. Sasa kuliendea hilo lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Na ndio maana tumeandaa siku ya Ijumaa maalum kuwa siku ya dua.